28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Sema watatabiri. Wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Sema wataota ndoto. Sasa nisikilize. Mungu anaposema wataota ndoto, sio kwamba zamani walikuwa waote ndoto. Sema amina. Lakini inakuja neema ya ndoto. Sema neema ya ndoto. Kwa lugha nyingine, kuna namna ambayo Mungu anatembeza majibu na kuna namna ambavyo shetani anatembeza matatizo kupitia ndoto. Ni muhimu sana ukajua hiki kizazi ndoto zimemwagwa kama karama, zimemwagwa kama sehemu ya kuongeza majibu ya watu. Nyakati za mwanzo ndio ndoto zilikuwepo. Tunaona wakina Abimeleki, wakina Nebukadneza, tunaona wengi waliota ndoto. Hata mama wa Yesu, Yusufu mwenyewe aliota ndoto, Petro aliota ndoto. Wote hao wameorodheshwa wengi wengi kwenye Biblia waliota ndoto, na mpaka wengine wakawekwa wakawa watafsiri kama Yusufu na Daniel. Ukisoma ile Daniel 1:17 kwamba Daniel alikuwa na uwezo juu ya maono yote na ndoto zote. Sasa jambo la msingi la kuliangalia hapa, sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Ni kwamba upo kwenye kipindi gani? Kipindi tulichopo ni kipindi cha kinabii. Kwa lugha nyingine, shetani naye amemwaga upako wa ndoto kwa wachawi. Wachawi siku hizi wanamwataka mtu kupitia ndoto. Wewe unaona ni fisi, kumbe ni jirani yako. Unaona kuna images zinakuja za ajabu kwenye ndoto, hata za wanyama. Lakini hao ni ndugu zetu. Wanajaribu kuficha identity yao. Walivu wanajaribu kuficha nini ambacho wanakifanya. Lakini utaona nyoka amekuuma au mbwa au nani anakufukuza. Ndoto nyingi siku hizi sio ndoto. Ndoto hizi ni milango ya ulimwengu wa roho kutufikia kwetu. Kama ni ulimwengu wa Baba yetu wa mbinguni, kama ni ulimwengu wa shetani, unakufikia kupitia ndoto. Yesu alitabiri, alisema watu watakapolala adui atakuja atapanda magugu. Kwa lugha nyingine, si hekima sana kushughulikia matokeo ya matatizo, ni vizuri kushughulikia vyanzo vya matatizo. Kwa tunapoangalia neema ya ndoto, tunaangalia pia vyanzo vya matatizo. Neema ya ndoto ndiyo ipo, lakini ndoto pia ni vyanzo vya matatizo. Kwa lugha nyingine, kinachopandwa huwa kinatoa matunda. Matunda ni matokeo, pando ni chanzo cha matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa ninachokisema. Sasa ukisoma Kumbukumbu la Torati 13, Biblia inaonyesha unabii uwe wa kweli au wa uongo, sema amina, unahusishwa na nini? Na ndoto. Ni muhimu sana ukajua. Tutaanza kuzishughulikia ndoto, na kama una ndoto inakusumbua, basi utakuwa na mwanya wa wiki hii kumwona nabii. Kumbukumbu la Torati 13, kukizuka kati yako nabii mwotaji wa ndoto. Sema mwotaji wa ndoto. Kwa nabii anahusishwa na neema ya nini? Ya ndoto. Ndio maana Mungu aliposema unabii hautakuwa tu kwa manabii, unabii utakuwa kwa wote wanaompokea Roho Mtakatifu. Maana yake hata wasio makanisa ya kinabii, kama watakubali mambo ya Roho Mtakatifu, watakubali unabii. Yaani waliomkubali kabisa Roho Mtakatifu kweli kweli wanakubali unabii. Kwa nini? Yoeli 2:28 anasema wana wenu watatabiri, wa kike kwa waume watatabiri, alafu wataota ndoto na maono na nini na vitu kama hivyo. Huduma ya kinabii inahusishwa na ndoto, kwa sababu ndoto ni kuona ulimwengu wa roho katika usingizi. Andika. Kwa nabii ni mwonaji. Ukiwa mwana wa nabii pia ulazima uwe hivyo. Kwa wengi sana hamjajua mna neema ya kinabii, lakini hamjui. Ile ndoto unazoota ni neema ya kinabii. Umeona matatizo yanayokuja, mwingine anasema nikiota inatokea. Ni Mungu anakuonyesha una neema kinabii kupitia ndoto. Wewe huwezi kutabiri kama mimi, lakini ndoto zako zinaweza zikatabiri matukio yanayokuhusu na yanayowahusu watu wengine. Umeelewa ninachokisema? Kwa kila mmoja Aliye kwenye kizazi hiki Mungu amempa neema ya kinabii kupitia nini? Ndoto. Wataota ndoto. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna vitu lazima ujue. Sema lazima nijue. Sema lazima nijue. Sema haleluya. Sema haleluya. Havitakuja live kama majibu, vitakuja kwa njia ya ndoto. Na Mungu anapitisha sana ndoto sasa hivi. Sana sana. Aidha atamwotesha mwingine kuhusu wewe au atakuotesha wewe mwenyewe. Lakini ndoto anazitumia sana kama mlango wa kuwajibu watu. Ila sasa tatizo la ndoto, shetani ni mjanja sana. Maeneo yote ya msingi ameyafanya yawe ya ovyo. Kama ambavyo unaona watu wanadharau wokovu mtaani, vivyo hivyo anafanya watu walio ndani ya kanisa wadharau ndoto. Ndoto sio jambo la kulidharau. Ni muhimu sana ukaelewa ndoto nyingi ambazo zinakuja kwenye maisha yako, kama ungezifanyia kazi ungekuta haupo kwenye matatizo ulio nayo. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nianze kusema ziko ndoto za aina nyingi. Ndoto mojawapo ni ile anasema katika Mhubiri 5, ndoto inayokuja kwa shughuli nyingi. Ile ni ndoto inayotokea baada ya wewe kufanya shughuli ambazo haziko kwenye mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Andika. Ndoto hii mara nyingi kama mtu hakutakiwa kuangalia mieleka, kaangalia mieleka unakuta anaota naye anapigana mieleka. Hakutakiwa kuangalia music, anashangaa kwenye ndoto anacheza music kabisa, ameokoka. Hakutakiwa kuongea mambo ya watu, anakuta kwenye ndoto wale waliokuwa anaongea nao wanaongea tena kwenye ndoto. Ukiota ndoto ya namna hiyo, maana yake Mungu anakuonyesha hilo jambo ulilokuwa unalifanya halikuwa kwenye mpango wake, linakutoa kwenye kusudi. Sijui umeelewa? Lakini ndoto haitoki kwa shetani wala haitoki kwa Mungu, ila Mungu anaitumia nafsi yako, okay, kuduplicate kile ulichokiona au ulichokuwa unakifanya. Sijui umeelewa ninachosema? Sema amina. Kama mtu alitembea kwenye uzinzi, anaota tena anazini kwenye ndoto, maana yake Mungu anamuonyesha kile kitu hakikutoka kwa Mungu, ni shughuli ambazo ziko nje ya mpango wa Mungu. Kama mtu alikuwa na hisia mbaya na mtu, akaota mpaka anapigana na yule mtu, hata kama yule mtu sio mchawi, Mungu anamuonyesha zile hisia hazijatokana, ni shughuli zilizo nje ya mpango wa Mungu. Ndio maana anasema huja ndoto zingine huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Sema haleluya. Na hata ukiwa na mahangaiko ya maisha, achana na bidii ya kufanikiwa. Sisemi ulale mpaka saa 5 kama wengine. Ukiwa na shughuli zingine ambazo mpaka zinakufanya usiende kanisani, Mungu atakuonyesha kwenye ndoto unafanya kazi kama ulivyokuwa unafanya kiwandani. Akikuonyesha kazi uliyokuwa unafanya kiwandani, maana yake uko nje ya kusudi. Unaiabudu kazi yako badala ya kuniabudu mimi. Wangapi wamewahi tokea kwamba alikuwa busy kazini mpaka anapitia usingizi, anaota kule usingizini anafanya kazi bado. Siku ambayo umefyatua matofali mpaka ukwenda kwenye kwaya. Ukashangaa mpaka usingizi umepitia, umekula mpaka kwenye kochi na usingizi wanakubeba. Ukifika kitandani tu unaanza kuota bado matofali unafyatua. Ile inaonyesha ile ndoto ikirudi vile, manake kile unachokifanya kimeenda nje ya mipaka. Kuna kitu namkosea Mungu kwa njia ya shughuli. Sijui umenielewa ninachosema. Sema haleluya. Hapo umeingia kwenye Babeli. Unaelewa maana ya Babeli? Machafuko. Kwa lugha nyingine, Babeli walifanya kazi usiku na ili wapate kufikia Mungu. Sasa kuna shughuli zingine hata ufanyeje haunyanyuki. Mungu anakuonyesha mtu akijenga nyumba afanye kazi bure, Bwana asipoijenga hiyo nyumba. Kwa unapojishughulisha na shughuli ambazo Mungu hayupo kwenye hizo shughuli, ndoto zitakuonyesha kwamba Mungu hayupo. Ukiwa unaangalia music ambayo Mungu hayupo, ndoto zitakuonyesha. Unaanza kukatika. Zile ndoto ukiziota, mbona unajishangaa, nimepigana leo kwenye ndoto. Hamna. Mungu alikuwa anakuonyesha kwamba kuna kitu namkosea Mungu kwa njia ya shughuli zisizo za lazima, kwa sababu Mungu amemratibishia mtu nini cha kufanya. Umenielewa ninachosema? Sema haleluya.
Sema haleluya. Sema haleluya. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili, hii inatumwa na shetani. Ni ndoto ambayo wachawi wanataka kufanya kitu, au mapepo yaliyo kwenye sayari, au mapepo yaliyo chini ya ardhi, au mapepo yaliyo kwenye ufalme wa baharini na kwenye maziwa na mito. Wameshakusoma, wanataka wakuwekee kitu. Wameshakusoma, wanataka wakuwekee kitu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema ndoto kutoka kwa shetani. Hizi ni ndoto zinakuja ili kupanda vitu fulani ili baadaye vitokee. Na mapando ya adui kama wale watoto wanaitwa humanoid, ni watoto wale wanakuwa hybrid, wanaunganika na asili ya pepo na mwanadamu. Wale watoto ukizaa na jini anazaliwa siku hii moja, na baada ya masaa 48 ameshakuwa mtu mzima. Sasa pia ndoto, nakwambia spidi iliyoko ulimwengu wa roho, kama mapepo yanavyosafiri kwa spidi zaidi ya mwanga kuliko mwanga unavyosafiri. Unaona mwanga utaupima, unasafiri kasi kama macho yako, ukifumba kafumbua. Umeona? Sasa mapepo yanasafiri kwa kasi zaidi ya hiyo ya spidi ya mwanga. Kasi hiyo hiyo ya kupanda na kuvuna inakuja. Ndio maana mtu anaweza akaota ajali usiku akashangaa mchana imetokea. Kwa speed up ya kile kitu kibaya kutokea, wanakispeed up. Lakini lazima ili kipate nafasi kwenye maisha yako, lazima kiingie kwenye ndoto. Maana kikiingia kwenye ndoto wamekukabidhi kikutokee. Kwa ndoto ni mlango wa wewe kuingiliwa na mambo mazuri au mabaya, wa wewe kuingiziwa mambo mazuri au mabaya. Sijui umenielewa ninachokisema. Sema haleluya. Sema haleluya. Binti mmoja aliota kwamba anafanyeje? Anatolewa mimba, kizazi kinatoka. Akawa anajishangaa, hebu angalie sehemu za siri kama kweli kizazi kimetoka. Akashangaa ndio kinaanza kutoka wakati anaangalia. Akashangaa vitu vinatoka kama ilivyokuwa kwenye ndoto. Kupiga kelele, uzuri walimpeleka kwa daktari aliyokoka. Daktari akamwambia wenzake, hapana, hii kizazi hatuwezi tukamuingizia huyu binti. Lazima niingie kwenye maombi kwa sababu ni nguvu za giza. Kweli yule daktari akaanza kuomba na yule binti. Baada ya pale madaktari wakashangaa, zile damu zimekoma na kile kizazi kimerudi kama ilivyokuwa. Lakini aliota mtu anamtoa kizazi kwenye ndoto. Kumbe anatoa kwenye ndoto, anapanda ili itokee katika mwili. Umeelewa? Sasa kwa kuwa nabii anashughulikia matatizo, ni muhimu sana tushughulikie ndoto, maana ni mlango wa kuleta nini? Matatizo. Umenielewa ninachosema? Sema haleluya. Zipo ndoto zinatoka kwa adui. Zipo ndoto zinatoka kwa adui na tutaziona huko mbele. Lakini zipo ndoto zinatoka kwa Mungu, kama ile ya Yusufu, mchukue mke wako maana mimba yake ni kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu, usikimbie. Yusufu alitaka amkimbie mchumba wake. Kwa malaika akamtokea. Zipo ndoto ambazo ni za Mungu zinakuja kama mafumbo. Kwa mfano ndoto ya Yusufu aliyoiona, aliyoota Farao, ile ng'ombe 7 wamenona, wengine wamekona. Ni fumbo ya miaka 7 7, si ndio hivyo? Ehe. Hiyo ni aina ya nne ya ndoto. Ni ya Mungu lakini inakuja kwa mafumbo. Ipo aina ya ndoto ni ya Mungu inakuja kwa wazi kabisa, Mungu anakuonyesha wazi. Kwa mfano tunaona Mungu alivyoonyesha ndoto alipomwonyesha nani? Yusufu, na akaonyesha mamajusi ya kwamba wasimrudie nani? Herode. Kisoma ile Mathayo 2. Sasa sina muda wa kusoma, lakini zipo ndoto za aina ya tano. Hizi ni ndoto za kimungu, ila ni kwa ajili ya maadui. Mungu anaotesha adui zako.
Anawaotesha adui zako. Hata mimi imenitokea mara nyingi. Wengi waasi hapa wanaoniasi, Mungu anawaotesha ndoto, alafu wanaanza kunichukia mimi. Yaani nabii kwa kweli amemleta mtu alinitandika kweli. Yule nabii hayuko sawa. Sikiliza, ngoja nikuonyeshe kitu, hiyo lazima tusome. Na nitakuombea leo Mungu akupe ndoto kwa ajili ya maadui wanaokutesa. Sema haleluya. Kwa ndoto ni silaha pia. Sema ndoto ni silaha. Waamuzi 7 mstari wa 13. Hata Gideon alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja alikuwa akimhadithia mwenzie ndoto, akasema, tazama, naliota ndoto. Tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Okay? Mwenzake akamjibu, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideon mwana wa Yoashi mtu wa Israeli, Mungu amewatia Wamidiani jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari ile ya ile ndoto kufasiriwa kwake, akasujudu. Akarudi katika jeshi la Israeli akasema, inukeni, maana Bwana amelitia jeshi la Wamidiani mikononi mwenu. Sema amen. Walienda kwenye kambi ya maadui kwa Wamidiani. Sema amina. Akawakuta watu wanahadisiana ndoto inaonyesha Mungu amewapa ushindi Israeli juu ya nini? Ya maadui zao. Hawa ni maadui. Lakini sasa huyu ni mpelelezi, kaenda, sema amina, anajificha asikilize nini kinaendelea kwenye kambi hii. Anakuta watu wameamka wanahadisiana ndoto. Wanapohadisiana ndoto wanaambiana, kwa kweli hii ndoto inaonyesha Gideon ambaye sasa ndio alienda kupeleleza huko. Gideon amefanyeje? Amepewa ushindi juu ya Midian. Kwa Gideon aliporudi kwenye kambi ya ndugu zake Israeli akawaambiaje? Inukeni, ushindi tayari. Alijuaje ushindi? Kwa njia ya ndoto. Hebu tuangalie andiko la pili, Mungu anavyotumia ndoto. Sema amina. Mathayo 27:19. Mathayo 27:19. Haya maarifa yatakusaidia, please sikiliza kwa makini. Mathayo 27:19. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea ujumbe, akamwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Umeona? Hii ni ndoto ya kimungu. Mungu alimpelekea mke wa Pilato. Pilato aliyekuwa na mhukumu nani? Yesu. Akamtesa mke wa Pilato ili Pilato amwachie nani? Yesu. Anaweza kumtesa tajiri fedha ile aliyokubania ili tajiri aiachie fedha yako. Akamtesa yule nani? Kahaba anayelala na mume wako. Umeelewa? Mpaka kahaba akachanganyikiwa, mnarudi bwana. Kila saa naona unanikimbiza kwenye ndoto. Yaani yule yule mume anamkimbiza yule kahaba. Sema lazima aoteshe. Upo tayari? Upo tayari upako huo? Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ni neema inayotembea nyakati hizi. Ukiwa na tatizo ambalo mtu hawezi kusikiliza, Mungu anaweza kumtesa kwenye ndoto. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya, sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Zipo ndoto, amen, zinazotokana na eneo ulilopo. Kwa mfano, ukisoma Mwanzo 28, Yakobo aliota ndoto. Mwanzo 28:14 aliota ndoto na Mungu akamwambia, mimi ni Mungu wa Betheli kama nilivyokutokea kule Harani. Mimi ni Mungu wa Betheli kama nilivyokutokea Harani. Akamwambia ya kwamba mahali hapa nitakuchukua na nitakufanya hivi hivi na hivi. Yakobo alipoamka akasema, kumbe mahali hapa ni lango la mbinguni, ni nyumba ya Mungu. Kuna sehemu unaota ndoto kwa sababu ni lango la adui, ni nyumba ya kuzimu. Kuna ndoto utaziota kwa sababu umemtembelea mjomba aliyefanya matambiko. Yaani kuna ndoto tu inakuja kwa sababu ya tambiko la kiwanja cha nyumba ya mjomba. Umeelewa? Kuna ndoto utaiota kwa sababu umejenga karibu na makaburi. Lazima. Kuna maeneo lazima ndoto zinakuwa za aina fulani. Andika. Kuna ndoto utaiota kwa sababu ulitembelea mlima wenye tambiko.
Ukaenda na kicholicholi wako kupiga story, kumbe mapepo yameondoka na nyie, usiku yanawatembelea. Kuna ndoto utaiota, sema amen, kwa sababu umeingia msikitini ambako wewe hutakiwi kuingia. Kuna ndoto utaiota kwa sababu umetembelea LGM. Kwa kuna mtu anasema yani nimeota ndoto ninahudumia watu au nahudumiwa. Kwa kweli, kwa baada ya kufika LGM wale malaika waliondoka naye wakaanza kumhudumia mpaka kwenye nini? Kwenye ndoto. Kwa kuna ndoto andika zinatokea kwa sababu ya mtu kukanyaga eneo fulani lililokuwa linamuunganisha na nguvu fulani za roho. Sema amen. Unajifunza kitu? Ndio maana tunasema hivi, ukinunua kiwanja, toa sadaka ya ile kiwanja, nabii akaombea. Ukienda kupanga, toa sadaka kwamba nabii, naomba haya maji ya upako yafanye kazi. Usiende kuyamwaga wewe. Lazima ile madhabahu ya kule ulikopanga iunganike na madhabahu ya nyumbani kwako. Ndoto zinazoleta uharibifu, ndoto zinazoleta uharibifu hazita kufikia. Siku moja nimeenda Rwanda Kigali 2012. Nilipoenda nimekaa kwenye nyumba ilikuwa na vyumba zaidi ya 27, nyumba inatisha. Sasa yule mwenye nyumba aliwakodisha watu wa kanisa. Nimelala mule nikaona ndoto, mwanamke anakuja hana kichwa. Umenielewa? Niliposhtuka nikamwambia mchungaji, hii sio ndoto, inaonekana humu mna mzimu. Anasema kwa nini? Nikamwambia nimemwona mwanamke hana kichwa. Akasema oh, ni kweli huyu tajiri wetu alimuua mtoto wake akafukia kichwa huko. Huyo mtu anazungukaga kweli. Kwa umemwona kwenye ndoto? Nikamwambia yeye nimemwona kwenye ndoto. Kwa nikamwomba Bwana kwamba naomba sasa hivi asije kwenye ndoto, aje live. Akaja na moshi mwingi chumbani. Huo akiwa hewani, hana kichwa. Kwa ni binti ni mzimu wa yule binti anataka kulipa kisasi kama zile movie za Kinigeria. Kwa kila mtu anayekanyaga eneo lile. Kuna maeneo yana kisasi. Utaota ndoto tu zitakazokuletea mabaya kwa sababu lile eneo hujajua walifanya nini kwenye ile nyumba, walifanya nini kwenye ile kampuni, walifanya nini, vitu ambavyo vinawadhuru wengine pasipo kujua. Kwa ukiwa na maarifa haya hautaangamizwa, kwa sababu watu wake wanaangamizwa kukosa nini? Ukishapata ndoto strange ambayo ulikuwa uyote, umeenda eneo fulani, labda ni kijijini au umeenda eneo fulani kufanya kazi, ukaota ni ndoto ya ajabu, ujue inahusika na lile eneo, ya kwamba misingi ya lile eneo itakuharibu namna hii, namna hii, namna hii. Kwa unaenda kwenye maombi. Umeelewa ninachosema? Kama huwezi kuomba, unamwandikia nabii kwamba naomba niombee serious, ndoto yangu iko hivi na hivi, tengua nguvu ya eneo hili kwa njia ya ndoto hii. Kwa nabii anaenda kwa vipengele vyote, anakuombea mbele za Bwana. Alafu nashangaa yale yaliyokuwa yanawapata wengine, sema amen, hayawezi kupata wewe kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Kwa mfano, nilienda eneo ambalo walimu wanalipwa vizuri, 400,000, 500,000, 600,000. Nikawa nimeingia kufanya tempo. Umeelewa ninachosema? Nikaingia kufanya kazi kwa muda. Sasa nilipokuwa nafanya kazi, ndoto zilizoanza, umeelewa ninachosema, ni kuona ninashindana na mtu fulani. Nikawauliza wenzangu, nao wakasema ndoto hiyo wamemuota huyo mtu wanashindana naye. Nikauliza kwa Mungu maana yake nini? Bwana akaniambia watu hawa wameshikwa na huyo mtu, mishahara wanayokuwa nayo. Niliwakuta watu wamekaa miaka 3, wengine mwaka mmoja, wengine miaka 2. Wapo pale hawajanunua hata vitanda. Meza wamechukua madeski ya wanafunzi, ndio meza za getoni kwao. Sasa mbona sasa mnapokea mshahara mzuri? Nikaivunja ile ndoto. Bwana akaniambia maana ya ndoto hiyo, huyo mtu anagombana na maendeleo yao. Mishahara yao wanaipokea ni kwenda tu kuvaa suti, mashati yale ya kama yalikuwa yanang'aa zamani yale. Mnayafahamu? Yanang'aa kama zile nguo za harusi za vijijini. Unakumbuka? Ndio walikuwa wananunua. Sasa nilipoivunja ile ndoto, Bwana alinipa neema, nikaanza kununua vitu vingi kwenye geto yale. Unaona? Hizo wakajiuliza, huyu ana miezi 6, kanunua friji, kanunua skrini. Miezi 6 tu, mimi nina miaka 4 hapa, sina hata skrini.
Nikamwambia okay, kuna ndoto mlikuwa mnaota, hamkuzishughulikia zile ndoto. Kwenye ni watumwa wa wale wanaowapa mishahara. Wanawapa kabisa, lakini kimwili mnayo, kiroho hamna. Kwa hata mwilini hamwezi mkafanikiwa kama rohoni hamna. Maana mafanikio ya mtu yanaanza ulimwengu wa nini? Kwa unaweza ukaenda eneo fulani, ni lango la mambo fulani kuja. Ni mlango wa mambo fulani kuanza kutokea. Eneo liloko lina aina fulani ya matambiko au makafara, lina aina fulani ya miungu, lina aina fulani ya utawala. Sema haleluya. Hata kama unaishi kwako, unaweza ukaingia tu kazini, kazi mpya, ukashangaa ndoto zimebadilika. Unajua Mungu anakuashiria kule kule ulikoingia, shughulikia. Mungu hakuonyeshi ndoto ili kutishia kwamba uko kwenye tatizo. Anakuonyesha ndoto ili kulisolve tatizo. Kwa kuwa ana uwezo wa kuleta suluhisho kwenye nini? Kwenye tatizo. Sema amina. Tofauti na watu ambao hawajaokoka wanaoteshwa ndoto kutishiwa. Kwa mfano, zipo ndoto za vitisho ambazo mara nyingi hata ufanyeje haikuondoki kwa sababu huna nguvu ya roho. Kwa mfano, hebu tusome Ayubu. Sema amina. Sema Yesu nisaidie. Tena angalia kitabu cha Ayubu 7 tuanze 13 mpaka 14. Hapo nisemapo kitanda changu kitanitunza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu, ndipo unitishapo kwa ndoto. Ndipo unitishapo kwa ndoto. Kwa ndoto usifikiri tu ni maluelue. Kuna mtu anakutisha ila kwa njia ya nini? Na unajua kwa nini anakutisha? Ngoja nitakupa siri ya hofu. Kwa nini hata Mungu anasema usiogope? Zaidi ya 366 ameandika kwenye Biblia, anasema usiogope, usiogope, wewe ni wangu, nitakupigania, sijui nitakulinda, nitakushika. Yapo maandiko mengi anasema usiogope. Hofu ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Kwa nini shetani analeta ndoto ambayo nyingine unatoka umeloa jasho, nyingine unatoka unakimbia mpaka nje, nyingine yani kazini huna amani kwa sababu tu ya ile ndoto? Kwa nini amekutisha kwa sababu ya ile ndoto? Ni adui amekuja ila kwa njia ya nini? Ni mchawi amekuja ila kwa njia ya nini? Ni mganga amekuja ila kwa njia ya nini? Ni Freemason amekuja ila kwa njia ya nini? Ya ndoto. Sema amen. Yaani unaota ndoto kabisa nimepata mimba. Mtu mmoja anasema hey, wananiotea ninapata mimba. Hey, wanataka hizo ndoto mpaka upate mimba kabla ya ndoa. Eti yani mimi wananiotea, unafikiri ni sifa? Acha ujinga bwana, omba. Mimi wananiotea tu nashangaa, mimi nakuwa na hofu nabii. Sikiliza, ile hofu unayokuwa nayo inataka ifanye lile tukio. Kwa nini shetani anatumia hofu? Anatumia ndoto kuingizia nini? Na unajua hofu ya ndoto ni nzuri, maana ni picha kamili inakuwepo kwenye moyo. Angalia lengo la hofu hiyo hiyo, Ayubu 3. Ayubu 3:25. Maana jambo hilo nilichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Kwa shetani akitaka mambo ya kujilie mabaya, anakutia hofu yale mambo. Sijui umenielewa? Umenielewa ninachosema? Lile linitialo hofu hunijilia. Anasema katika Ayubu ngapi? 3:20. Sasa unaongea na nabii msomi. Na mimi ninajua kuchambua vitu. Twende pamoja, usilale usingizi. Nataka nichambue hapa mpaka ukitoka hapa huna haja ya kusema nimerudi pale pale kibiashara. Hautarudi. Hawatakutia hofu tena. Kwa unaona mtu ana hofu, anahesabu fedha nyingi, akiamka mpaka ziko wapi? Nimeota naona. Alafu sasa kule kwa nani kwenye mkoba iko 500. Kirikiti. Umenielewa? Yaani mpaka ana hofu, yani jamani afadhali ingekuwa ya kweli ile ndoto. Unajua nimehesabu ngapi? Nimehesabu milioni 15. Yaani usiku wote huu sijaamka hata kwamba nilikuwa na hesabu. Wanakutia hofu. Umenielewa? Ili usije kuwa na hizo fedha. Yaani uwe nazo tu kwenye ndoto, usije kuwa nazo. Umeona wapumbavu hawa ni wachawi. Wanakuja wanakuhesabisha pesa. Ni za kwako zile unaziona. Mwingine anaota mpaka za Kenya, mpaka dola. Kumbe Mungu anamuonyesha wachawi wamekamata utajiri wako wewe ni international.
Tajiri wako wewe unavuka mpaka mipaka. Kwa nini? Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Pokea neema kwa jina la Yesu ya mapando ya ndoto hizo kung'oka kwenye maisha yako. Nasema zianze kung'oka kwenye maisha yako. Sema amen. Sijui kuna mtu ananielewa. Lengo la shetani kukutia hofu kwa njia ya ndoto ni ili kile anachokuotesha kikujie. Mtu anaota ndoto anaenda kuzikwa yeye, alafu ni mzima. Umewahi kuona hizo ndoto? Au mtu anaota ndoto anaenda kuzikwa ndugu yake ambaye ni mzima. Anaanza jamani fulani akiamka, kumbe ni mzima. Mpigieni simu. Mimi sijafa. Kwa nini wanakotesha zile ndoto? Ili itokee vile vile. Manake hiyo ni mchoro wa adui. Hizo ni plani, ni ramani ya shetani tayari ameshaichora ulimwengu wa roho. Ili itokee. Ndipo unitiapo nini? Hofu kwa ndoto. Sasa Ayubu 3 tukiunganisha 5:25 anasema lile ninalolihofu linafanyaje? Unijilia. Kwa lugha nyingine, hofu ni sumaku ya kuvuta matatizo. Kwa shetani akikujalia kuwa na hofu, tayari anacho kitu cha kufanya wewe mwenyewe kwa njia ile hofu unavuta matatizo. Mwangalie mtu anayetembea porini, anatembea porini wewe, yaani kijitikisika ni nyoka huyo. Jiwe limevingirika, anahisi kabisa hapa huyu atakuwa tembo mdogo. Hili ni shida. Umeelewa ninachosema? Ona kitakachomtokea. Mtu yoyote kile anachokiogopa ndio kinamtokeaga na kitaendelea kumtokea. Ukiogopa nyoka zitakutokea. Sawa? Ukiogopa hatari itakutokea. Ukiogopa ajali itakutokea. Kila unachokihofu sana kina pepo nyuma yake linalotaka ile aina ya hatari kutokea. Ndio maana katika Ufunuo 21:8 anasema waoga sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Mungu hapendi waoga. Ukisoma Mithali 28:1, Mithali 28 anasema wenye haki ni majasiri kama simba. Umeelewa ninachosema? Umeelewa ninachosema? Ukisoma Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili wa kwanza anasema hatukupokea roho ya uoga bali ya kutiwa nguvu. Ukisoma Warumi 8:15 anasema hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Hatupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa lugha nyingine hofu. Hofu, unakuta mtu ana hofu. Kwa kweli nikitoa hii nitabakiwa na nini? Mtu ana hofu, nikishuhudia hivi watanionaje? Unaona hizo hofu? Mtu ana hofu. Mtu ana hofu ya kwamba hivi nikisema kwa nabii nimefanya hili kosa hivi atasemaje? Okay, ile hofu shetani anataka ivute tatizo fulani. Hofu ambayo Mungu ameiruhusu, alisema muogopeni mmoja tu, yeye awezaye kuua mwili na roho, Mungu. Hofu ya Mungu ndio imeruhusiwa kwetu. Usiogope wazazi kiasi kwamba wakwambia acha kusali, eti mzazi amesema. Sasa mzazi aliumbwa na nani? Usiogope bosi, usiogope yeyote yule. Sema amina. Hujapewa kumwogopa yeyote ila Mungu peke yake. Ukiona una hofu ya aina fulani isiyotokana na nani? Na Mungu, ile ni mlango wa sumaku wa kuvuta tatizo, kwa sababu kila unachokihofu kinakujilia. Ninaogopa huyu bosi atatembea na mimi, namuona ona tu ananiwinda, ndio anakuja kutembea na wewe. Nani amekwambia uogope? Si unajua kutembea na bosi utaona mbele. Kile unachohofu kinakujia. Hiyo ni kanuni ya ulimwengu.